Mitikasi leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Kongamano la kiuchumi huko Davos, Uswizi lafikia kikomo, tunaangazia matokeo yake. Baadaye Uganda yaidhinisha leseni ya ujenzi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki litakalo gharimu dola bilioni 3.5. Kisha wanachama wa nchi zilizo na uwezo mkubwa wa kiuchumi G20 wafikiana kuhusu malipo ya deni la Ghana. Mubashara kutoka Nairobi, Kenya, usibanduke. Natumai umeshinda vyema popote ulipo. Karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Jina langu mie ni Hamida Abubakar. Leo ni siku ya mwisho ya kongamano la kimataifa la uchumi huko Davos. Mojawapo ya mazungumzo muhimu katika kongamano hilo ni hamasisho la mienendo ya njia endelevu katika biashara na kijamii. Nini hasa kilichotajwa kuhusu bara la Afrika? Viongozi wa kanda walijadili njia za kuwezesha bara hilo kurejea kwenye hali yake ya zamani ya ukuaji wa uchumi. Waziri Mkuu wa Tunisia amesema uwezo mkubwa uko na vijana na watoto. Sasa 70% ya watu katika jangwa la Sahara wako chini ya umri wa miaka 30, na hii ni kulingana na Umoja wa Mataifa. Mwenyekiti wa kundi la benki ya Standard anaamini jukumu la ushirikiano wa umma au kibinafsi katika maendeleo endelevu ya Afrika hayawezi kupunguzwa. Hayo yote yakitekelezwa, kuna matumaini ya nafasi za ukuaji mkubwa, tukizingatia mwaka 2008 hadi 2018 ambapo 50% ya shughuli zote zilizofaulu za ubia kati ya sekta ya umma na sekta ya binafsi zilitoka katika nchi tano tu zenye nafasi ya kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kuboresha njia katika nchi nyingine zote za Afrika. Huku ukuaji wa pato la taifa kufikia mwaka 2021 ukifikia 4.1%, Afrika inasemekana kuwa na nafasi nzuri ya kukuza uchumi wake. Na kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Serikali ya Ethiopia imewaachisha kazi gavana wa benki kuu nchini humo huku ikikabiliana na mfumuko wa bei uliozidi 33%. Yina Gardesi amekuwa akishikilia nafasi hiyo tangu mwaka 2018 na nafasi yake kwa sasa imechukuliwa na Mamo Mihretu, mshauri wa zamani wa kiuchumi wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Mapema wiki hii, naibu waziri wa fedha alikanusha uvumi kwamba sarafu ya birr itashushwa thamani huku Ethiopia ikitafuta mkopo kutoka kwa shirika la kimataifa la fedha IMF. Muungano wa kushughulikia majanga ya mlipuko wa magonjwa imesema utawekeza dola milioni 50 katika kipindi cha miaka 10 kusaidia taasisi ya Pasteur nchini Senegal kupanua uwezo wake wa Afrika wa kutengeneza chanjo kwa kiwango kikubwa. Mpango huo unalenga kusaidia Afrika kuchukua jukumu la usalama wake wa kiafya. Na serikali ya Uganda imeidhinisha ombi la leseni ya ujenzi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki litakalogharimu dola bilioni 3.5. Hatua hiyo ni muhimu katika maendeleo ya ujenzi wa mabomba ya mafuta nchini humo. Bomba hilo lenye urefu wa kilomita 1443 litajengwa kutoka wilaya ya Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC tutakayoangazia hivi punde. Nchi wanachama wa muungano wa chumi 20 kubwa duniani wasikizana kufanyia mabadiliko malipo ya deni la Ghana. Naam, karibu tena. Ghana imekuwa ikipambana na mzozo wake mbaya zaidi wa kiuchumi. Hata hivyo, kunaonekana kuwa na matumaini kidogo, kwani wanachama wa mataifa yenye uchumi mkubwa zaidi duniani G20 na maafisa wa Paris Club wameweza kuafikiana kuunda kamati itakayotoa mwongozo wa mkopo wa ghasia wa dola bilioni 3 na utaratibu wa kuweza kuulipia. Wiki iliyopita Ghana iliomba marekebisho ya ulipaji wa deni lake inalodaiwa na mataifa mengine na kuwa nchi ya nne baada ya Chad, Zambia, Ethiopia kuweza kufanya hivyo chini ya mfumo wa pamoja wa G20 mwaka jana. Sedi ya Ghana ilishuka thamani yake kwa zaidi ya 50% na hivyo kuongeza gharama ya deni lake pamoja na kuzidisha matatizo ya kiuchumi. Vilevile Disemba mwaka jana nchi hiyo ilianzisha mpango wa ubadilishanaji wa madeni, ambapo baada ya hapo ilipata makubaliano ya kiwango cha wafanyikazi kinachotakiwa kuwa nacho kutoka kwa shirika la kimataifa la fedha IMF ili kuweza kupunguza deni lake la dola bilioni 3, na kwa sasa Ghana inasemekana kuwa katika hatari kubwa ya deni lake. Sasa tukiachana na hayo, tuyamulike mengine ambapo maisha ya watu yaliweza kubadilika sana pale janga la corona lilipoanza mwaka 2020. Watu wengi waliweza kupoteza kazi mara moja. Hii hapa ni simulizi ambayo inaweza kukupa matumaini. BBC iliweza kukutana na mwanamume mmoja mjini Leicestershire, Uingereza, ambaye alipoteza kazi yake, lakini licha hayo aliweza kuanzisha biashara ya familia. Tutizame.
Kabla ya janga la korona, Keith Tapland hakudhani kama angeweza kuwa na duka la chocolate. Lakini sasa ana zaidi ya duka, ana biashara nzuri ya familia. Wakati wa janga la korona alipoteza kazi yake kama meneja wa mradi katika kiwanda cha pikipiki. Ili kujikimu na gharama za maisha, alianza kutengeneza chocolate jikoni mwake na kuanza kuuza mtandaoni. Biashara yake ilipanuka kinyume na matazamio yake, na baada ya miaka miwili alipata fedha za kutosha za kufungua duka lake mwenyewe.
So could you imagine in your
Je, ulishawahi kufikiria kama ungeweza kuendesha biashara yako mwenyewe ya chocolate?
I didn't even think I would.
Hata sikudhani kama ningekuwa na duka, tena duka la kuuza chokoleti. Napenda chokoleti.
Je, unaona ukiendeleza biashara hii katika siku za usoni?
Natumai hivyo. Ningependa kuendeleza hususan katika wakati mgumu tunaopitia kwa sasa. Wakati bei zikizidi kupanda, mafuta, nishati na vitu kama chokoleti na vitafunio sio vya muhimu. Kwa hiyo hali ni ngumu, lakini inatubidi tuangalie mbele na kuamini kuwa mambo yatakuwa sawa.
To the end and things.
Maduka yamekuwa kwenye hatihati kwa sababu ya vizuizi vya kutotoka nje. Sasa una duka. Unaona hali ikiwa nzuri kwa maduka hapo baadaye?
Definitely.
Kabisa, kumekuwa na mpangilio tofauti na mabadiliko katika maduka. Lakini watu wanatoka nje ya mji na kuja kununua vitu. Wanapenda jinsi wanavyoweza kwenda duka moja badala ya lingine. Kuna hali tofauti unapokuwa unaingia dukani.
Akipata msaada kutoka kwa wazazi wake, dada na wakwe, pia anafurahia kuendesha biashara hii kifamilia.
Na shule moja ya Wales nchini Uingereza imewekeza katika kutengeneza vifaa vitakavyosaidia watoto wenye ulemavu kuweza kupata hisia za kuwezesha kutembea kwa mara ya kwanza. Kwa msaada wa wataalam wa tiba ya maungo na wafanyikazi wa shule maalum ya Asgoladeri wamewekeza kuwasaidia wanafunzi kunufaika na jambo hili. Wafanyikazi wa shule hii wamesema imewapa msisimuko na hisia kubwa kuona wanafunzi hao wakitumia mashini hizo. Zuluma Kasim anatueleza zaidi.
Seren mwenye umri wa miaka 14 anakuja sana hapa kwa ajili ya mazoezi ya tiba maungo. Yeye hawezi kutembea, hivyo matabibu wanamsaidia Seren kumweka kwenye mashine ambayo itamsaidia kusogeza miguu yake.
Ukiwa katika sehemu hii unajihisi kama vile unapaa. Kwa kweli ni nzuri, inafurahisha, na ikiwa unafanya kitu kinachokufurahisha unajihisi vizuri.
Karibu na Seren yuko Jacob. Yeye amezaliwa akiwa na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo ambao umeathiri mikono na miguu yake. Hivyo mashine hii humsaidia kujisogeza, lakini pia kimemsaidia kuwa ni kitu kingine cha manufaa zaidi.
He gets a sort of
Mwili humsisimuka anapokuwa kwenye mashine hii, humsisimuka kutokana na mazoezi. Hii inamaanisha yuko katika hali nzuri, ana furaha na kufanya mzaha. Hulala vizuri akirejea nyumbani baada ya mazoezi haya, hali ambayo humsaidia katika afya yake, kulainisha tumbo na kila maumivu ya misuli yake. Huwa anafurahi sana.
He really, really enjoys it.
Kufurahika huku kunatokana na juhudi za wafanyakazi hawa wa Ysgol Aderi. Wameamua kuanzisha mfumo wa teknolojia katika kazi hii.
You're going to go into the matrix, yeah?
Aaron ni msimamizi hapa na Lindsay amekuja kuangalia.
You're all right.
I've seen him in the walker before. That's the first time.
Nimeshamuona akiwa kwenye mashine ya kawaida. Hii ni mara ya kwanza kumuona kwenye mashine hii. Kwa kawaida sio sana kwa Jacob hata kutabasamu, lakini hapa anatabasamu, anaonyesha hisia zake ambazo kamwe hajakuwa akizionyesha hapo awali.
Don't worry, you're not really
Na haya ndiyo aliyokuwa akiangalia Jacob.
Tumeanza kwa kuonyesha watu wawili wakitembea kwenye daraja, lakini wakati wanafunzi wakiangalia chini, nimegundua kwamba wote wanatazama chini. Baadhi yao wamesema hii ni kwa sababu wameweza kuona mwili na miguu yao ikitembea pamoja na vile wanavyoona kwenye picha, na hii imewapa hisia kwamba wao wanatembea pia.
Kwa jumla, matibabu wa viungo wamegundua mabadiliko ya wanafunzi hawa.
Kitu muhimu ni afya yao. Wanajishughulisha kitu ambacho sio kawaida kufanya. Hivyo tumegundua kwamba huwa wanafurahi sana wakija hapa na kuchangamka na sisi.
Mwalimu mkuu wa hapa ameambia BBC hii ndio sababu shule hii imeamua kutafuta pesa za kununua vifaa hivi.
Tunahitaji kuwekeza kwa wingi kwa ajili ya afya ya wanafunzi kama vile tunavyofanya kuhusu elimu yao. Watoto wakiwa wana afya na wako pahala pazuri wataweza kujifunza, na hilo litatunufaisha sote. Na hii inamaanisha jamii yote, sio mimi tu na sio waalimu tu, bali wazazi na familia zao pia.
I have dreams where he walks.
Huwa naota ndoto zinazoonyesha anatembea. Ni jambo la kuridhisha. Hivyo kuona hasa mwanzo huu kunanipa matumaini makubwa sana kwamba ndoto yangu huenda ikatimizwa.
Na sote tunawaombea hivyo. Suluma Kasim, BBC.
Namna iwapo ilikupita, Rais wa Kenya William Ruto ameunga mkono kubadilishwa kwa kituo kinachojulikana kwa uhalifu wa mtandaoni kwa kituo cha uvumbuzi. Wadukuzi wanaofanyia kazi katika kituo hicho cha biashara cha Mulot kilicho katika bonde la Ufa wanaaminika kuhusika na uhamasishaji haramu na uondoaji wa fedha nyingi kutoka kwa akaunti za benki. Sasa huenda Afrika Kusini ikakabiliwa na uhaba mkubwa wa kuku kutokana na tatizo la umeme. Chama cha wafuga kuku nchini humo kimeonya kuwa kukabiliwa na uhaba huo unatokana na tatizo la umeme linaloathiri uchinjaji wa kuku hao. Sanamu kubwa ya sungura imeng'olewa kusini magharibi mwa China baada ya watumiaji wa mtandao kulalamika kuwa ilikuwa mbaya sana na haipendezi. Sanamu hiyo iliwekwa katika eneo la wazi la Sanjia huko Chongqing, jiji lenye wakazi milioni 30, kuweza kusherehekea mwaka mpya wa China. Na kwa sasa tuangazie kwa kifupi tu taarifa tulizokuletea. Kongamano la kiuchumi huko Davos, Uswizi limeweza kufikia mwisho, na pia Uganda iliweza kuidhinisha leseni ya ujenzi wa bomba la mafuta la Afrika Mashariki litakalo gharimu dola bilioni 3.5. Kisha pia vile vile tumeweza kuangazia kuhusu wanachama wa nchi zilizo na uwezo mkubwa zaidi za kiuchumi duniani G20 walivyoafikiana kuhusu malipo ya deni la Ghana na kuona njia bora zaidi ya kuweza kumaliza deni hilo. Mwisho mitikasi leo, naitwa Hamida Abubakar, hadi wakati mwingine, kwa heri.